Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні чергове засідання Ставки. Основна увага, звичайно, ситуація на фронті, передусім на Донеччині та на південних напрямках.
Kwanza muhtasari wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema ana uhakika nchi yake inaweza kuishinda Urusi mwaka huu. Watu 15 wameuawa katika mashambulizi kadhaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Uturuki imesema inaweza kuidhinisha ombi la Finland kujiunga na jumuiya ya kujihamia NATO kabla ya kuamua kuhusu ombi la Sweden. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema ana uhakika nchi yake inaweza kuishinda Urusi mwaka huu licha ya changamoto anayokumbana nayo katika uwanja wa mapambano. Akilihutubia taifa usiku wa kuamkia leo, Zelensky amekiri kuwa hali bado ni ngumu kutokana na mapigano makali mashariki mwa nchi hiyo. Amesema miji ya Bakhmut na Vuhledar katika jimbo la Donetsk inaendelea kushambuliwa kwa makombora ya kila mara ya Urusi. Hata hivyo, Zelensky amesema Ukraine inahitaji haraka silaha mpya ili kukabiliana na mashambulizi ya mara kwa mara ya majeshi ya Urusi huko mashariki mwa Donetsk. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema nchi yake haitopeleka ndege za kivita Ukraine. Katika mahojiano yake na gazeti la Tagesspiegel, Scholz ameonya kuhusu hatari ya kuongezeka kwa mvutano wakati ambapo Urusi tayari imelaani vikali ahadi ya kupelekwa vifaru vya kivita chapa Leopard 2. Seoul. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihamia NATO Jens Stoltenberg ameitolea wito Korea Kusini kuongeza msaada wake wa kijeshi kwa Ukraine. Akizungumza leo mjini Seoul, Stoltenberg amezitolea mfano nchi ambazo zimebadili sera yake ya kutotoa silaha kwa nchi zilizoko kwenye mizozo baada ya uvamizi wa Urusi. Stoltenberg yuko mjini Seoul katika kituo cha kwanza cha ziara yake ambayo itajumuisha pia Japan. Ziara hiyo ina lengo la kuimarisha uhusiano kati ya muungano huo wa kijeshi na washirika wa Marekani katika kukabiliana na vita vya nchini Ukraine na kuongezeka kwa ushindani na China. Katika mikutano yake na maafisa wa ngazi ya juu wa Korea Kusini, Stoltenberg amesema matukio ya Ulaya na Amerika Kaskazini yanaunganishwa na maeneo mengine na kwamba NATO inataka kusaidia kudhibiti vitisho vya kimataifa kwa kuongeza ushirikiano barani Asia.